Mfuatiliaji wa Top Level TZ, leo nimeona nikupe habari nyingine ambayo ina trend sana kwa mitandao ya kijamii. Ebana, Mbosso ni msanii ambaye anazidi kufanya poa sana pale WCB. Mbosso sasa hivi ni msanii ambaye amefanya kazi nzuri sana. Kazi ambazo anazozifanya Mbosso ni kazi ambazo ni nzuri, watu wengi sana wanazipenda. Kuna vitu vingi ambavyo Mbosso amevifanya ndani ya huu mwaka, ikiwemo kuwajengea wazazi wake na kuwanunulia gari wazazi wake pamoja na gari lake mwenyewe la kutembelea. Bwana, Mbosso ni msanii ambaye anazidi kutengeneza hela sana kila kunapokucha. Ni msanii ambaye anakuwa na mafanikio sana. Huu ndani ya mwaka Mbosso kuna vitu vikubwa sana amevifanya. Mbosso ni msanii ambaye kwa sasa hivi ukiwataja wasanii ambao wana hela hapa Tanzania, Mbosso huwezi kumwacha kumtaja. Bana, vitu hivi hapa Mbosso ambavyo kavifanya ndani ya huu mwaka, kununua gari kama hili hapa, kama mnavyoliona hili hapa ni gari ambalo lina gharama sana. Ukija kuangalia kwenye tasnia ya muziki, wasanii ambao sasa hivi wanazidi kufanya poa sana ni akiwemo Mbosso. Ni msanii ambaye sasa hivi ukimzungumzia ni msanii ambaye anazidi kufanya kazi zake, kazi ambazo zina uimara zaidi. Bana, kitu chengine ningependa kusema, Mbosso mwaka jana amefanya show nyingi sana. Amefanya Kenya, Muscat, kuna show nyingine nyingi Mbosso amefanya. Hizi show bwana, amehojiwa katika vyombo vya habari na kusema kwamba Mbosso hizi hela zote ambazo alizokuwa anakusanya mwaka jana alikuwa anajichanga ili mradi aje afanye kitu kikubwa kwa wazazi wake. Bwana, msanii huyu sasa hivi ukimzungumzia msanii Mbosso sasa hivi ni msanii ambaye yupo juu sana, kwa sababu tumeona kazi zake, mashairi yake ambayo anaimba ni mashairi ambayo watu wengi sana wanapenda. Tumeona mashairi yake, kuna kazi zake nyingi sana watu wanazipenda. Tumeona nyimbo yake ambayo sasa hivi ambayo inatamba sana kwenye mitandao ya kijamii ambayo inajulikana kwa jina la Tamba, ni nyimbo ambayo watu wengi sana wametokea kuipenda. Lakini chengine ningependa kuzungumzia kwamba Mbosso sasa hivi ni msanii ambaye anazidi kukua sana, anazidi kuja kwa kasi sana, kwa sababu ni msanii ambaye sasa hivi anazidi kutengeneza pesa pia, kwa sababu pale WCB ukiongelea wasanii ambao wakubwa, wasanii ambao wenye pesa, huwezi kumwacha Mbosso. Mbosso naye sasa hivi ni msanii ambaye anaangaliwa sana na watu wengi, ni icon ya watu wengi sana, kwa sababu ukiangalia vitu ambavyo amefanya Mbosso ni vitu ambavyo ni vikubwa sana. Ukiangalia sasa hivi huu mwaka ameweza kununua gari, ameweza kujengea wazazi wake nyumba. Ni vitu ambavyo kwa msanii wa hapa Tanzania ni vigumu sana kuvifanya. Tumeona tu kwa Chibu Dangote, amebezi sana kwa mama yake kumwezesha, lakini baba yake amemtupa. Lakini kwa Mbosso ni tofauti. Mbosso ameonyesha upendo kwa wazazi wake wote, baba na mama, ameweza kuwanunulia gari na kuwajengea nyumba. Hata wasanii wengine wajifunze kupitia Mbosso, kwa sababu vitu ambavyo amefanya Mbosso ni vitu vikubwa sana. Ukimzungumzia Mbosso sasa hivi ni msanii ambaye kwanza hana majivuno, ni mtu ambaye anapenda shukrani. Maana tumeona comment nyingi za mashabiki wanasema kwamba Mbosso anapenda sana kushukuru. Mbosso ni mtu ambaye anapenda sana shukrani, ni mtu wa shukrani, anashukuru mashabiki zake, anamtanguliza sana Mwenyezi Mungu mbele. Ni vitu ambavyo vinamfanya Mbosso kila kukicha azidi kupata mashabiki wengi, azidi kupata followers wengi sana kwenye ukurasa wake wa Instagram, YouTube channel yake, subscribers. Sasa hivi Mbosso naye ana subscriber wengi sana katika page yake ya YouTube. Kuna hivyo vitu ambavyo vinamtambulisha Mbosso kama Mbosso kuwa yeye ni msanii ambaye ni mkubwa sana hapa Tanzania. Tumeona Mbosso ni mtu ambaye anajituma sana. Mbosso ni mtu ambaye anafanya kazi kwa umakini sana, kwa sababu tukiangalia kazi ambazo anazifanya Mbosso ni kazi ambazo ni za umakini sana. Bana, ningependa tu nikudokezee kitu chengine hiki hapa kwa Mbosso. Bana, wimbo wake wa Mbosso wa Tamba sasa hivi unazidi kufanya poa sana kwenye mitandao ya kijamii. Ni wimbo ambao mpaka sasa hivi ukizungumzia wimbo wa Tamba sasa hivi bado upo on trending. Ni trending namba 6 sasa hivi Mbosso yupo. Na kuna nyimbo nyingine ametoa Mbosso haijakaa sawa, nao ni nyimbo ambayo ni nzuri sana, nyimbo ambayo ina mashairi mazuri sana. Na Mbosso ni msanii ambaye sasa hivi anaangaliwa sana na watu wengi, na ukiangalia sasa hivi Mbosso ni msanii ambaye anapigiwa sana promo na Diamond Platnumz. Watu wengi wanajiuliza hicho kitu, kwa nini Diamond Platnumz anampigia promo sana Mbosso? Bana.
Mimi ningependa tu kukwambia ndugu mfuatiliaji wa Top Level TZ, usisahau kufuatilia channel yetu ya Top Level TZ ili kuwa mtu wa kwanza kabisa kupata update zetu ambazo tunaziachia kwa wakati, kwa kubonyeza button nyekundu hapo chini iliyoandikwa subscribe, na kaa kidogo bonyeza kengele, utakuwa mtu wa kwanza kabisa kupata update zetu ambazo tunaziachia kwa wakati.